Viongozi mbalimbali wakitoa salamu zao za mwisho hapa, akiwemo bosi wa Ayo TV Millard Ayo akiwa tayari yeye ameshatoa salamu zake za mwisho hapa tayari
Wafuatwa wakurugenzi wa taasisi mbalimbali,
kumwaga mpendo wetu huyo. Millard ndiye ambaye ameondokewa na mfanyakazi wake, na hapo kinachofanyika sasa ni kuaga. Nimemwona hapa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, naye anatoa salamu zake za mwisho na hii yote namuona hapa Haji Manara pia naye yupo naye akitoa salamu zake za mwisho tayari kukamilisha zoezi la kwenda kumpumzisha mpendwa wetu.
waandishi wa habari ambao wamejumuika kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho, tuungane pia kwa ajili ya kutoa heshima hizi za mwisho.
Watu maarufu, watu mbalimbali wamejitokeza hapa, na hii yote ni kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu Noel maarufu kama Zuchy ambaye ametutoka dunia siku ya juzi, na kinachoendelea hapa ni salamu za mwisho. Kweli imekuwa ni siku ya majonzi. Nadhani watu mbalimbali hatuamini kile kinachoendelea hapa. Majonzi yamekuwa ni makubwa kweli kweli. Tasnia ya habari tumeondokewa na kijana bado akiwa ni mbichi, tukiwa tunamhitaji. Tumesikia wasifu wake ni kwamba ameacha watoto wawili, ameacha watoto watatu, wawili wakiwa na umri wa miaka 2, lakini mmoja akiwa na miezi 9. Ni mmoja kati ya mastaa ambao wako hapa na wanatoa salamu za mwisho kwa mpendwa wetu Zuchy. Hakika inauma sana, hakika inachoma sana, lakini maandiko yanasema sisi ni wa kwake na kwake tutarejea. Ndivyo hivyo tunavyoweza kusema ni kwamba hatuwezi kulaumu sana, japokuwa kibinadamu inauma, hatuwezi kulaumu sana. Namuona hapa mtangazaji wa Wasafi, lakini pia namuona mtangazaji wa Clouds, mtangazaji wa Wasafi Baba Levo yuko hapa, lakini pia mtangazaji wa Clouds Mwijaku yuko naye hapa akitoa salamu zake za mwisho. Nauma sana, nachoma sana. Sisi kama vijana, alikuwa bado familia inamhitaji, taifa linamhitaji, lakini hali imekuwa ndio kama hivyo. Mungu amemhitaji zaidi. Kila kifo kina sababu yake na kila mtu tutarejea kwake kwa sababu tofauti tofauti. Mpata ajali, nadhani kuna mtu ambaye aliumwa naye akaondoka mbele za haki. Kinachoendelea hapa ni majonzi. Ikifikia hatua kama hii, ipo unapoelewa kwamba ni kiasi gani hichi kitu kinauma kiasi gani. Si mchezo kumwaga mpendwa wako ambaye ulikuwa unaishi naye, ulikuwa unapiga naye story. Ni huzuni kweli kweli, ni huzuni kubwa sana. Kama sisi wanahabari, pengo kubwa sana ameliacha. Zuchy ni mmoja kati ya wanahabari ambao ni walikuwa mahiri sana katika upigaji wa picha, na hili linadhihirisha mpaka alikuwa wakati fulani anapata nafasi kupiga picha Ikulu. Kwa hiyo ni mtu ambaye, kijana ambaye ameacha alama, lakini ameondoka wakati bado vijana, bado taifa linamhitaji, bado familia inamhitaji pia. Hakika msiba ni watu na watu ndio kama hivyo tumejitokeza. Kinachoumiza ni kwamba ameondoka wakati bado tunamuhitaji mwenzetu. Hichi unachokiona hapa mbele yako ni ndugu jamaa na marafiki mbalimbali wakitoa salamu zao za mwisho katika jeneza la mpendwa wetu ambapo amelala pale na katu hatoamka tena kwa sababu safari yake ndio hivyo imeshawadia. Wapendwa mbalimbali kwa hapa wanatoa salamu zao za mwisho kwa mpendwa wetu.
Hakika ni huzuni kubwa sana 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 sana, inaumiza, inachoma, inaumiza, inachoma, lakini tutafanyaje? Kila mtu ameandikiwa, atazaliwa, ataishi, lakini pia ataondoka. Anaondokaje? Basi lazima mauti ya kukute. Mauti yanakukutaje? Kila mmoja kuna namna yake ya kumkuta mauti, japokuwa nakuwa tunatofautishana. Kama hivi mwenzetu alipatwa na ajali wakati anaenda kwenye majukumu yake ya kulijenga taifa, lakini kuna watu ambao wako hospitalini wanapata mauti wakiwa hospitalini, lakini mtu amelala ameamka, kumekucha asubuhi tumeshampoteza. Namwona hapa Mario naye yupo hapa, mwana Juma Jux yupo hapa na baadhi. Ni msiba ambao umegusa watu wengi sana. Mario naye akitoka kutoa salamu zake za mwisho kwa mpendwa wetu. Katika mastaa ambao wamekuja hapa naye namuona Whozu naye amefika, naye anatoa salamu zake za mwisho pale. Inauma sana, inaumiza sana ukizingatia waliokuja hapa asilimia kubwa ni wasanii, na kwa sababu huyu alikuwa ni mwanahabari, basi kwa namna moja ama nyingine alikuwa anahusika katika kupush kazi zao wao kama wasanii. Kwa hiyo msiba ni watu na wasanii mbalimbali wamejitokeza hapa, lakini pia viongozi wa kiserikali, lakini pia viongozi wa mpira wa miguu kama tulivyomwona Engineer Hersi hapo mwanzo, Haji Manara, wadau wa mpira hao nao wametoa heshima zao za mwisho hapa. Inasikitisha sana, inaumiza sana, inaumiza sana. Imagine kijana wa 93 bado anacheza kwenye umri wa miaka 30 plus, bado ndio kwanza miaka 30. Sasa inaumiza sana. Baadhi ya wadau wa habari wapo hapa, namuona CEO wa Kishamba Media Priska Kishamba naye yupo hapa akitoa salamu zake za mwisho. Inaumiza sana, ukiangalia tu nyuso uso wake inasikitisha sana, inaumiza sana. Ndio hivyo, tafanyaje sasa? Nikumbushe tu huyu alikuwa ni mwandishi wa habari kunako chombo cha Millard Ayo, au naweza nikasema Ayo TV ndio alikuwa anaihudumia katika karia yake. Ninamwona hapa Joh Makini naye akitoa salamu zake za mwisho. Wanahabari nao wako hapa wakitoa nao salamu zao za mwisho. Inaumiza sana, tumempoteza mwenzetu, tumempoteza kijana wetu wakati bado tunamhitaji. Tulipanga mipango mingi sana, naye alikuwa na wai asubuhi kwenda kwenye majukumu yake ya kazi, lakini Mungu naye ana sababu zake za kuweza kukurudisha kwake. Hivyo ajali ilitokea, hatupaswi kujadili kile kilichotokea kwenye ajali, ila hapa tunapaswa kujadili kumpoteza mwenzetu, lakini pia tunapaswa kujadili ni kwamba tunapaswa kujifunza ni kwamba muda wowote na saa yoyote ile kwake tutarejea, na sisi ni wa mavumbini. Wasanii bwana mbalimbali hapa bado wanatoa heshima zao za mwisho kabla ya kuchukua mwili wa mpendwa wetu na kwenda kuupumzisha katika makazi yake ya milele katika makaburi ya Kinondoni. Naona hapa Aunty Ezekiel naye yuko hapa naye anaenda kutoa salamu zake za mwisho kwa mpendwa wetu. Hakika inauma sana. Ni huzuni iliyoje, huzuni imetanda, huzuni ni kubwa sana. Naona hapa Juma Lokole naye moja kati ya watangazaji ambao wamekuja hapa kuja kutoa heshima zao za mwisho. Namwona Wema Sepetu naye yuko hapa akitoa heshima zake naye za mwisho.
Hakika inauma sana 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 sana. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanapiga picha. Unamwona hapa pia moja kati ya waigizaji wazuri sana Karen Simba naye kija naye kutoa salamu zake za mwisho.
Simba, Karen Simba.
Nauma sana, naumiza mno, naumiza sana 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 sana. Tafanyaje? Na kwake tutafika tu. Nandy pia namuona hapa. Namuona hapa naye kitoa salamu zake za mwisho. Nandy ni moja kati ambao watu wamekuja hapa kuja kutoa salamu zao kwa mpendwa wetu huyu. Hakika inauma sana, hakika inachoma sana. Mwenzetu ametutoka, mwenzetu tumempoteza wakati bado tunamhitaji. Inaumiza sana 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 sana. Huu ni msiba naweza nikasema ni wa kitaifa kwa sababu ya mtu ambaye ameondoka, ni kwa sababu ya mtu ambaye tumempoteza. Ni mtu muhimu sana sana, hususan kwetu sisi waandishi wa habari, ni mwenzetu. Kwa hiyo